Jesus says, from the days of John the Baptist
Na Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo,
until now, 9th of February 2025,
tarehe ya leo,
the kingdom of heaven
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
suffers violence, and the violent take it by force.
na wenye nguvu wanaichukua kwa lazima.
The Bible let us to know
Biblia inataka sisi tujue
that the kingdom of God has come.
huo ufalme wa Mungu umekuja.
Jesus was already on the ground.
Yesu alikuwa ameshafika.
When John began to preach,
Wakati Yesu alianza, Yohana alianza kuhubiri, Yesu alikuwa ameshafika.
Jesus was already on the ground. He was just turning 30 years old.
Alikuwa tu amefika miaka 30,
He was only 6 months younger than John.
akiwa miezi 6 mdogo kwa Yohana.
Amen.
Amen.
The Bible says, when John was preaching,
Biblia inasema wakati Yohana alikuwa anahubiri, Yesu alikuwa hapa tayari.
Jesus was already here. And John was to prepare the way for the Messiah.
Na Yohana alikuwa aandae njia kwa mfalme.
It's the one Isaiah spoke about.
Ni yule ndiye nabii Isaya aliongelea.
Behold, I send my servant before you,
Ninatuma kijana yangu mbele yako,
who will prepare the way. The Bible says every mountain shall be brought down.
kila mlima italetwa chini.
That is pride.
Hiyo ni kiburi ya.
Kiburi. Then it says every valley shall be filled up.
Na kila bonde litajazwa.
That is, low self-esteem and fear and intimidation.
Hiyo tu ni kitu cha kuleta uoga na ama dharau.
Yes, whatever pulls people down.
Amen.
Then the Bible says every road will be made straight,
Biblia inasema itanyoshwa,
and every rough place
na kila pahali penye hapajatengenezwa, barabara yenye itatengenezwa, itatengenezwa ikuwe sawa,
shall be made smooth. Then all flesh will see the glory of God.
na kila mwili itaona utukufu wa Mungu.
John came to prepare the way.
Yohana alikuja kutengeneza njia
Amen. For the Messiah.
kwa Mesia, na kazi yake
And his job was to prepare the way.
akiwa anaandaa njia.
So every mountain must be brought down
Kila mlima lazima iangushwe
before all flesh can see the glory of God.
kabla mwili hajaona Mungu katika maisha yako.
In your life, every mountain must be brought low.
Kila mlima lazima iletwe chini.
Every mountain.
Kila mlima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Everything that exalts itself against the knowledge of God
Kila kitu chenye kinajiinuliwa juu ya utukufu wa Mungu lazima iletwe chini.
must be brought down. Every argument against God
Kila kitu chenye wewe unaongea kinyume na Mungu lazima iletwe chini.
must be brought down. The Bible says every mountain shall be brought low.
Kila mlima lazima iletwe chini.
Then every valley, whether it is fear or low self-esteem, whatever it is that casts people down, whatever it is that causes fear and slow self-esteem, everything that pulls people down must be filled up.
Na kila bonde, kama ni woga ama kushushwa chini, kila kitu yenye inaleta watu chini, kila kitu yenye inaleta uoga na inashusha watu mioyo, kila kitu yenye inavuta watu chini lazima ijazwe.
Then the Bible says that every crooked place
Na Biblia inasema na pahali penye hapajanyoka lazima inyoshwe.
shall be made smooth. Every crooked place.
Kila pahali penye pameinuliwa, kila pahali penye pana mabonde, Bwana Yesu sana.
Every crooked place. Praise the Lord. Every crooked thing in our life, every crooked thing in our lives must be made smooth.
Kila pahali penye hapajanyoka, kila pahali penye hapajanyoka lazima ilainishwe.
Crookedness must be done away with.
Kile kitu chenye hakijalainishwa lazima kiachiwe.
I was reading the Bible another day.
Nilikuwa nasoma Biblia siku moja,
Then the word of God that popped up to me was this.
na Biblia na neno la Mungu likanijia,
Lie not one to another.
msidanganye kila mtu.
Speak the truth one to another
Wewe ongea ukweli kwa kila mtu kama wana wa mwangaza.
as children of light. Praise the Lord. The Bible says every crooked place, every crooked place, we can look at ourselves and identify if there be any crooked place
Bwana Yesu sana. Biblia inasema kila pahali penye hapajanyoka, kila pahali penye hapajanyoka, tunaweza jiangalia sisi wenyewe na wewe mwenyewe utambue, je, mimi niko na pahali penye hapajanyoka katika maisha yetu?
in our lives. The Bible says before all flesh can see the glory of God,
Biblia inasema kabla mwili hajaona utukufu wa Mungu,
the crooked places must be made smooth.
pahali penye hapajanyoka lazima palainishwe.
Number 4, it says every winding road
Pahali penye njia zenye zimeenda kombo kombo, kila njia zenye zimeenda kombo kombo lazima zilainishwe pia,
Every winding road must be made straight. Before all flesh can see the glory of God,
kabla mwili jaona utukufu wa Mungu.
every winding road must be made straight.
Pahali penye barabara ya kona kona lazima ilainishwe.
Because that is how God is.
Hapo ndipo Mungu ako hivyo.
There is no crookedness.
Hakuna kona kona, hakuna kiburi,
There is no pride. There is no fear and low self-esteem.
hakuna uoga, hakuna kushusha moyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
With God, the Bible says God is light.
Na Mungu, Biblia inasema Mungu ni mwangaza na kwake hakuna giza.
And in him there is no darkness. The Bible says God is true and faithful.
Biblia inasema Mungu ni ukweli na ako na imani.
For all flesh to see the glory of God,
Ili mwili ione utukufu wa Mungu,
John came to prepare the way.
Yohana alikuja kutengeneza njia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Before the glory of God is revealed,
Kabla utukufu wa Mungu haujafunuliwa,
the way of the Lord,
hiyo utawala wa Mungu, njia ya Mungu, amen,
the way of the Lord. Amen. Not a way for the Lord,
si njia kwa Mungu,
but the way of the Lord must be prepared in our hearts,
lakini njia ya Mungu lazima itengenezwe mioyoni mwetu.
must be prepared in our lives.
Inaweza tengenezwa kwa maisha yetu.
Then God can come and walk in us.
Hapo sasa Mungu atakuja na atembee na sisi.
Then he can come and reveal himself in us.
Atakuja na ajifunulie yeye mwenyewe kwetu.
Then he can manifest himself in us.
Anaweza jifunulia kwake kwetu sisi.
When the road is prepared,
Wakati njia zetu zimeandaliwa,
the way of the Lord, not a way for the Lord,
njia ya Mungu si njia kwa Mungu, ni njia ya Mungu.
the way of the Lord. In Jeremiah chapter 6, the Bible says this words.
Yeremia 6, Biblia inasema haya maneno.
In the days of Jeremiah,
Wakati wa siku ya Yeremia,
God spoke to them about preparing his way
Mungu anazungumza kuhusu kutengeneza njia zake na kutembea kwa njia zake.
and walking in his way. Amen.
Amen.
Stand in the ways
Simama katika njia mingi na muone,
and see and ask for the old paths. Where is the good way?
je, njia mzuri iko wapi?
And walk therein.
Basi muenende kwa hapo.
And you shall find rest for your souls. But they said, we will not walk therein.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
There is a way, a specific way,
Kuna njia, njia mwafaka, njia ya Mungu, pahali penye Mungu anatembea.
the way of the Lord, where the Lord walks. We cannot just make any way for him to walk in.
Hatuwezi tu tengeneza njia yoyote ili yeye atembelee.
So he tells Jeremiah to tell God's people,
Anaambia Yeremia aambie wana wa Mungu, nyinyi simama, msienende kwa njia zenu, na mtazame muone
stop in your ways and look and see. Ask for the old path.
hiyo njia ya kale.
Amen.
Amen.
The way of the Lord.
Hiyo njia ya Mungu, na mtembee katika hiyo njia na mtapata raha katika mioyo zenu.
And walk in it. And you'll find rest for your souls. But the people said, we will not walk in it.
Na watu wakasema hatutatembea kwa hiyo njia.
When Jesus came, what did Jesus say?
Wakati Yesu alikuja, je, Yesu alisema nini?
In the book of John, he said, I am the way.
Katika kitabu cha Yohana akasema, mimi ndimi njia, si mimi si njia.
Not I am a way. He didn't say, I am a way.
Hakusema mimi ni njia.
He said, I am the way.
Mimi ndimi njia.
The way of the Lord.
Njia ya Mungu.
The old path.
Hiyo njia ya kale, hiyo njia njema, pahali penye mtu akitembelea anapata raha kwa moyo yake.
The good way. Where when a man walks, he finds rest for his soul. So Jesus comes and says, I am the way, I am the truth, and I am the life.
Yesu akasema hivi, mimi ndimi njia, mimi ni ukweli, mimi ni maisha, uhai.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Therefore he says, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Sasa yeye anasema, nyinyi kuja kwangu wale wenye wako na mizigo mizito, na mimi nitampa raha.
The rest found in Jeremiah chapter 6 verse 16.
Raha iliyopatikana katika Yeremia 16:6-16, ukitembea katika njia za Mungu,
By walking in the way of the Lord, is what Jesus is saying.
hiyo ndio Yesu anasema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu anasema sana.
The Bible says, every mountain shall be brought low.
Biblia inasema kila mlima lazima ishushwe,
Every valley shall be filled up.
na kila bonde lijazwe,
Every rough place will be made smooth.
na kila pahali penye pajanyoka panyoshwe,
And every winding road be made straight.
na kila barabara ya kona kona inyoshwe.
And then the world will see the glory of God.
Hapo mataifa yataona utukufu wa Mungu.
I want us to understand, as believers, it is time For all flesh to see the glory of God as the Lord walks in you,
Nataka tuelewe ya kuwa kama waumini Kila mwili ione utukufu wa Mungu. Vile Mungu anatembea ndani yako, vile Mungu anapojifunua ndani yako,
as the Lord reveals himself in you, as the Lord manifests himself in you,
vile Mungu anapojidhihirisha ndani yako, na kila mwili itaona na itamtukuza yeye.
then all flesh will see him and glorify his name. The Bible says the kingdom of heaven is here.
Biblia inasema ufalme wa Mungu uko hapa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
It is near.
Iko karibu, iko mkononi.
It is at hand. Jesus is on the ground.
Yesu ameshafika.
But the road must be prepared.
Lazima barabara itengenezwe, njia lazima itengenezwe ili Mungu atembee hapo.
The way must be made that the Lord can walk in. He does not just walk on any road.
Hatatembea tu kwa kila njia yoyote, hatatembea katika njia yoyote, anatembea kwa njia yake.
He doesn't just walk on in any way. He walks in his way. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
That's why the call is
Hiyo ndiyo maana wito ni
to ask and find out the old path,
tuulize ili tupate njia mwafaka, njia njema.
the good way. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
That's why the call is prepare the way of the Lord.
Hapo ndipo wito ni andaa njia ya Mungu,
Not a way for the Lord, but the way of the Lord.
si njia kwa Mungu, lakini ni njia ya Mungu.
There's a way that he has designed,
Ni ile njia yenye Mungu mwenyewe ameiunda, hiyo ameijenga, yenye wewe unastahili kutembea kwake.
a way that he has built that he should walk on. And the Bible tells us, Jesus reveals to us,
Na Biblia inasema Yesu alijifunua hiyo njia.
and he says, I am the way,
Yesu akasema mimi ndimi njia, mimi ni ukweli na mimi ni
I am the truth, and I am the life. John 14 verse 6. The Bible says,
14:6. Biblia inasema
Jesus said unto him, I am the way, I am the truth, and I am the life.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
No one cometh unto the Father but by me.
Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu.
That means if anyone wants to go to God,
Hiyo inamaanisha kama mtu yeyote anataka kwenda kwa Mungu,
there is a particular way to follow.
kuna njia mwafaka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We live in a time where people think
Wakati mwingine watu hufikiri
that any way can take you to heaven.
kila njia yoyote inaweza kuchukua mbinguni.
The Bible says there is a way in the book of Jeremiah.
Biblia inasema kuna njia mwafaka katika kitabu cha Yeremia.
The Bible says again, in the book of Matthew, there is a way.
Biblia inasema tena kwa kitabu Mathayo kuna njia.
John said, prepare the way of the Lord.
Yohana anasema andaa njia ya Mungu.
Isaiah said, prepare the way of the Lord.
Isaya anasema andaa njia ya Mungu.
Jesus comes and says, I am that way.
Yesu amekuja amesema mimi ndimi njia, mimi ni ukweli na mimi ni uzima.
And I am the truth. And I am the life. No one comes to the Father
Hakuna mtu ataenda kwa Baba yangu ila kupitia kwangu.
except by me. No one comes to the Father except by me.
Hakuna mtu ataenda kwa Baba ila ni kupitia kwangu.
In the book of Matthew 12, Jesus said these words.
Katika kitabu cha Mathayo 12, Yesu anasema haya maneno.
Verse 27
Mstari wa 27
will give us the context why he's saying that.
tunapeana msingi mbona anasema hivyo.
So Jesus says in verse 27, all things are delivered unto me of my Father.
Nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu.
All things are delivered unto me of my Father.
Kila kitu nimekabidhiwa na Baba yangu. Wala hakuna ajuaye mwana ila Baba.
Neither knoweth anyone the Father save the Son,
Wala hakuna ajuaye Baba ila mwana.
and he to whomsoever the Son will reveal him.
Na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia.
The Bible says, all things are given to me of my Father, delivered to me of my Father.
Biblia inasema kila kitu nimepewa na Baba yangu.
And he says, no one knows the Father except the Son. Father.
Hakuna mtu mwenye anajua baba yake kama si mwana wake.
And then he says,
Na akasema tena,
and to whom the Son will reveal him.
ambaye mwana atamfunulia.
There's no way to know God
Hakuna njia ya kujua Mungu bila Yesu Kristo.
without Jesus Christ. No one knows the Father except the Son.
Hakuna mtu mwenye anajua Baba ila mwana wake.
No one knows the Son except the Father.
Hakuna mtu mwenye anajua mwana ila Baba.
That is how simple it is.
Hiyo ndio ni rahisi vile vitu zivyo.
Jesus says, all things are delivered to me of my Father.
Yesu anasema kila kitu nimekabidhiwa na Baba yangu.
All things, all things, all things are delivered unto me of my Father.
Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu nimekabidhiwa na Baba yangu.
And no one knows the Father except the Son.
Hakuna mtu ajuaye baba yangu ila baba yake ila mwana.
No one knows the Son except the Father.
Hakuna mwenye anajuaye mwana wake ila Baba,
and whom the Son will reveal him.
mwenye mwana atamfunulia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
And the Bible tells us, after that, then Jesus says,
Na Biblia inasema pia baada ya hayo Yesu akasema,
come unto me,
njoo kwangu
all ye that labor and are heavy laden,
wale wenye wako na mizigo mizito,
and I will give you rest.
na nitampumzisha,
Because all things are delivered to me of my Father.
kwa sababu kila kitu nimekabidhiwa na Baba yangu.
Praise the Lord. He says, therefore come to me,
Bwana Yesu sana. Sasa kuja kwangu wale wenye mko na mizigo mizito, na nyinyi mimi nitampumzisha.
all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart.
Jiteni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu,
And you shall find rest unto your souls.
na mtapata raha katika nafsi zenu.
For my yoke is easy and my burden is light.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
The reason why Jesus is inviting us to himself
Sababu yenye Mungu Yesu anatualika kwake
is because all things are delivered to him of the Father.
ni kwa sababu kila kitu kimekabidhiwa kwake na Bwana.
It's the custodian.
Yeye ndiye mlinzi.
Whatever it is that you want from the Father, whatever it is that the Father has, he gave to Jesus Christ.
Kila kitu chenye unataka kutoka kwa Baba, chochote utakacho chenye Baba ako nacho alimpa Yesu Kristo.
And so he says, come to me,
Sasa Yesu anasema kuja kwangu
all that labor and are heavy laden, I will give you rest.
wale wenye wako na mizigo nitampumzisha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
I want you to understand that's a reality.
Nataka tu muelewe ya kuwa hiyo ni kiasili.
Jesus meant what he said.
Yesu alimaanisha chenye alisema.
All things are given to him.
Kila kitu amepewa na baba yake, na anajua baba yake, na baba yake anajua Yesu.
And he knows the Father. And the Father knows Jesus. And whoever Jesus will reveal the Father to,
Na yoyote yenye Yesu atamfunua kwa Baba,
there's no way you can know Jesus by yourself.
hakuna njia yenye utajua Yesu wewe mwenyewe.
You cannot know the Father by yourself.
Haujui Baba wewe mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
Because the Bible says, after creation, God entered into rest.
Sababu Biblia inasema baada ya uumbaji Mungu akaingia katika pumziko.
Then Jesus came.
Baadaye Yesu akaja.
And after redemption, Jesus entered into rest.
Baada ya ukombozi Yesu akaenda katika pumziko.
He said, it is finished.
Akasema yote yameisha.
Then he sent the Holy Spirit.
Akatuma Roho Mtakatifu.
And from the day of Pentecost
Na wakati hiyo siku ya Pentekote hadi leo
until today, the Holy Spirit is in charge.
Roho wa Mungu alichukua ushukani.
So the Bible says, no one can say Jesus is Lord
Biblia inasema hakuna mtu mwenye anasema Yesu ni Mungu
except by the Holy Spirit.
kama hajaongozwa na Roho Mtakatifu,
Except it is revealed to you by the Spirit of God.
kama hajafunuliwa na Roho Mtakatifu.
Until today, many Jews do not believe Jesus is the Christ.
Hadi leo Wayahudi wengi hawajui kuwa Yesu ndio Kristo.
He was born in Bethlehem, Judah.
Alizaliwa Bethlehemu Yuda,
He grew up in Nazareth.
akakuwa katika Nazareti, akaanza kuhudumu.
He began to minister. All the things we read
Kila kitu chenye tunasoma zilifanyika hapo kwao, lakini
happened there among them. But it has not been revealed to them
hazijafunuliwa kwao
who Jesus is.
Yesu ni nani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
The Bible says, except it's the Son that reveals the Father.
Biblia inasema hadi kama hajafunuliwa na baba yake.
Amen.
Amen.
It's the Son who reveals the Father
Ni mwana ambaye anajifunua kwa baba yake kwa sababu anajua baba yake.
because he knows the Father. In the same way, it's the Holy Spirit that reveals Jesus
Na katika hiyo hali pia ni Roho Mtakatifu yenye itafunua Yesu kwa sababu inamjua.
because he knows him. Jesus said, when the Spirit comes, he will take from me.
Yesu anasema wakati Roho atakuja atakuwa anasoma kutoka kwangu, atachukua kutoka kwangu na atampa nyinyi.
He will take from me and give it to you. That is what the Bible says.
Hiyo ndio Biblia inasema.
And therefore, the coming of the kingdom
Sasa kukuja kwa ufalme ilikuwa ni kitu mpya katika Israeli.
was a new thing in Israel. They thought,
Walifikiria kuwa wa siasa.
praise the Lord, they thought Jesus will overthrow the government, the Romans.
Bwana sana. Walifikiria kuwa Yesu atakuja kuchukua uongozi kutoka kwa Warumi
and then establish the kingdom of Israel.
na wapata kuweka sasa ufalme wa Israeli.
Because they did not do that, they did not count him as the Messiah.
Kwa sababu hakufanya hivyo, hawajawahi muhesabu kama Mesia.
Until today, they don't count him as the Messiah.
Hadi leo hawamhesabu kama Mesia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
The Bible says, don't blame them.
Biblia inasema usiwalaumu,
Because until it is revealed to you,
ni kwa sababu hadi ajifunulie kwenu
you cannot know it by yourself,
hauwezi mjua we mwenyewe.
on your own.
Wewe mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Unless it is revealed to you.
Kama hajafunuliwa kwako.
In Matthew 16,
Mathayo 16,
Jesus asked his disciples, who do people say that I, the Son of Man, am?
Yesu anauliza wafuasi wake, je, watu wanasema mimi ni nani?
They said, oh, some say you are Isaiah.
Wengine wanasema wewe ni Isaya.
Some say you are Jeremiah.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia.
Some say you are John the Baptist.
Wewe wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
Then Jesus asked them, and you, who do you say that I am?
Yesu akawauliza, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani?
And they had no answer.
Hawakuwa na jibu.
Jesus' disciples didn't know him.
Wafuasi wa Yesu hawakumjua.
Then Peter spoke up and said,
Lakini Petero akasimama akasema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aishie.
you are the Christ, the Son of the living God. Then Jesus replied,
Yesu
he said, Peter, flesh and blood
akasema, Petero, mwili na damu
has not revealed this to you,
haijafunua haya kwako,
but my Father who is in heaven.
ila Mungu wangu Baba wa mbinguni.
Peter was not smarter than the rest.
Petero hakuwa mjanja kuliko wengine.
He was given a revelation at that point
Alipea ufunuo hapo hapo ili ajue Yesu ni nani.
to know who Jesus is. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
It was revealed to him.
Ilifunuliwa kwake.
The Bible tells us the kingdom of God was the coming of Jesus.
Biblia inasema ufalme wa mbingu ilikuwa ni kuja kwa Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
He came to establish the kingdom of God.
Alikuja ili aweke msingi wa ufalme wa Mungu.
He came to set up the kingdom of God.
Alikuja ili aandae ufalme wa Mungu.
In the Old Testament, God called a man called Abraham
Katika Agano Kale, Mungu aliita mtu ambaye alikuwa anaita Abrahamu na bibi yake Sarai mwenye alikuwa hazai.
and his wife Sarah, who was barren. They had no children. And God called them.
Walikuwa hawana watoto, lakini Mungu aliwaita.
And God said, I'm going to raise a nation out of you.
Na Mungu anawaambia, ninaenda kutengeneza inji ama taifa kwenu.
That was in the Old Testament.
Hiyo ni Agano Kale.
So God raised up the nation of Israel.
Akatengeneza taifa la Israeli kwao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya Yesu amekuja.
Jesus came. Look at the story of Abraham.
Angalia hiyo historia ya Ibrahimu.
They could not have children, but God gave them a son
Hawakuwa na watoto, lakini Mungu aliwapea kijana
when Sarah was 90 years old.
wakati Sarai alikuwa miaka 90.
That was a miracle.
Hiyo ilikuwa ni muujiza.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Then the family began
Ili familia ianze ama jamii ianze,
with Isaac and Jack and Israel.
akianza na Isaka na Israeli.
Amen.
Amen.
Then the Bible says the coming of Jesus was another miracle because Mary conceived without a man.
Lakini Biblia inasema kuja kwa Yesu, hiyo pia ilikuwa ni muujiza ingine, kwa sababu Maria alipata ujauzito bila mwanamume.
Amen.
Amen.
Without a man.
Bila mwanamume.
Another miracle.
Muujiza ingine.
And the Bible says, so Jesus began the family of God on earth.
Na Biblia inasema Yesu akaanza jamii ya Mungu hapa duniani.
The Bible says in John chapter 1,
Biblia inasema katika Yohana 1 kuanzia 10.
from verse number 10, John 1:10.
Yohana 1:10.
The Bible says, he was in the world, and the world was made by him.
Biblia inasema
The world knew him not. Came unto his own,
alikuja hapa ulimwenguni, alikuja kwake,
and his own received him not.
wala walio wake hawakumpokea.
But as many as received him,
Bali wote waliompokea
to them gave he power to become the sons of God,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
even to them that believed on his name,
Ndio wale waliamini jina lako.
which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. New family is being raised again.
Jamii ingine mpya pia tena inakuzwa.
The Bible says it is those who believe in him, who are not born of the will of man or the will of the flesh,
Biblia inasema wale waliomwamini, wale waliozaliwa si kwa binadamu ama kwa mwili, si kwa damu ya ya binadamu, lakini walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
or by the blood of man, But born of the will of God. Born of the water and the blood of Jesus.
Walizaliwa kwa maji na damu ya Yesu Kristo.
Born of the seed of God.
Walizaliwa kutoka kwa mbegu ya Mungu.
Born of the word of God.
Walizaliwa kwa neno la Mungu.
A kingdom is being raised.
Hapo ufalme unaandaliwa.
Like the kingdom of Israel
Kama hiyo taifa la Israeli
was raised by Adam and Sarah,
iliinuliwa na Ibrahimu na Sara wenye walikuwa hawana mtoto,
who could not have children. But God performed a miracle.
lakini Mungu akatenda muujiza na taifa likaanzishwa.
And the nation began. In the same way, Jesus came and began a kingdom not born of the blood of man
Ile njia tu Yesu akaja na akaanza ufalme, si wale wenye walizaliwa kwa damu ya binadamu ama mapenzi ya binadamu ama mapenzi ya mwili, lakini waliozaliwa na mapenzi ya Mungu.
or the will of man or the will of the flesh, but born of the will of God. The Bible says this is a nation.
Biblia inasema hii ni taifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
It's a kingdom of them that believe in Jesus Christ
Ni ufalme ya wale waaminio Yesu Kristo na walimpokea Yesu,
and receive Jesus Christ. Them that prepare the way of the Lord.
wale wenye waliandaa njia ya Mungu,
Them that give themselves to him
wale wenye walijipeana kwa Mungu kama mkombozi wao.
as their Savior and Lord. A kingdom is born.
Ufalme inaandaliwa, Mungu anaikuza
God is raising up the kingdom of God on earth.
ufalme wa Mungu hapa duniani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
The Bible says
Biblia inasema
in the book of John where we have read
Yohana pale penye tumesoma,
that they are born of the will of God. The will of God.
walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi ya binadamu.
Not just the will of man. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
I want us to realize that God has a role to play in your being saved.
Nataka tu tutambue ya kuwa Mungu ako na kazi ya kufanya katika maisha yako.
Yes, he has a role to play.
Ako na kazi ya kufanya.
That's why we need to pray for people to get saved.
Tunatakana tuombee watu ili wakombolewe.
Because by themselves,
Kwao wao wenyewe hawawezi.
they can't. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
By themselves, they can't.
Kwao wao wenyewe hawawezi.
No man can save his own soul.
Hakuna binadamu yoyote ambaye atajikomboa ama kukomboa nafsi yake.
It takes God to save a soul.
Inachukua Mungu ili apate kukomboa nafsi yake.
It takes the Holy Spirit
Inachukua Roho Mtakatifu
to convict somebody, to convert that person.
ili apate kumuuisha.
It is not just the will of man.
Si tu mapenzi ya binadamu.
No.
Hapana.
The only thing man does is to respond to that.
Mtu tu anakuja tu kuingia na hiyo.
Respond to what the Holy Ghost is doing.
Apate tu kuingia na kufanya chenye Roho Mtakatifu anasema.
Say yes to what God is doing in your life.
Aseme tu ndio.
That is what you can do.
Hiyo tu ndivyo anaweza fanya.
The Bible says they were born of the will of God.
Biblia inasema walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
As we sit here today, I want us to understand that a kingdom has been established.
Vile tunakaa hapa leo, nataka tu tuelewe ya kuwa ufalme ushaandaliwa.
The kingdom of God in this world, on earth.
Ufalme wa Mungu katika hii dunia, hapa duniani, ufalme.
A kingdom. That is why now there's a way to live in this present world.
Na njia ya kuishi katika hii dunia sasa
Because you are a kingdom that has been established on earth.
ni kwa sababu wewe ni ufalme ambao umethibitishwa hapa duniani.
When God raised the nation of Israel,
Wakati Yesu aliinua hiyo taifa la Israeli,
he gave them the laws to live by.
aliwapa torati waishi kwayo,
He wrote their constitution.
akaandika sheria zao,
He raised kings.
akainua falme, akainua manabii, akainua makuhani,
He raised prophets. He raised priests and taught them how to live.
akawafunza jinsi ya kuishi, si kwa kama nchi zingine, si kwa kama kabila zingine.
Not like other nations. Not like other tribes. This is how you are going to live
Hivi ndivyo unaenda kuishi kama watu wa Mungu.
as God's people. And so, they did not write their constitution.
Sasa hawakuandika sheria zao, hapana.
No. God wrote it and gave it to them.
Mungu aliziandika na akawapea.
That is the difference.
Hiyo ndio utofauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
That is why the Bible says they have trespassed my word.
Hiyo ndio sababu Biblia inasema wewe mwenyewe umekanyaga mbaya kwa neno langu,
It says they have broken my commandments.
wamevunja sheria zangu, si yao.
Not their own. God says they have broken my commandments.
Mungu anasema wamevunja agano langu ama sheria zangu,
They have overstepped my word.
wamekanyaka visivyo kwa neno langu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
It is his word.
Hii neno lake.
Living in this present world will require us to understand that we are children of the kingdom.
Kuishi katika dunia sasa inatuhitaji tuelewe sisi ni wana wa ufalme.
Oh yes.
Ndivyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
The first time you were born,
Siku ya kwanza ulipozaliwa,
you were born in a culture.
ulizaliwa katika utamaduni, ulizaliwa katika kabila.
You were born in a tribe. And when you were born again,
Wakati ulizaliwa tena,
you are born into a kingdom
ulizaliwa katika ufalme,
where Jesus is the head
pahali penye Yesu ndiyo kiongozi na sisi ni mwili wake, sisi ni wafuasi wake, baba yetu, sisi ni wanawake.
and we are his body. We are his members. Where God is our Father and we are his children. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Where we are his temple.
Sisi ni hekalu lake, sisi ni pahali pa yeye kuishi.
We are his dwelling place. The Bible says, understand the kingdom of heaven has come.
Biblia inasema, elewa, ufalme wa mbingu umekuja.
A kingdom.
Ufalme.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Say, you read it was written,
Yesu anasema, je, iliandikwa
an eye for an eye, a tooth for a tooth.
jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini nasema kwako wewe, penda maadui wako.
But I say unto you, love your enemies. Bless those who curse you.
Amen. Bariki wale wenye wanakulaani.
If your enemy is hungry, feed him.
Kama adui yako ako na njaa, mpe chakula.
It's a new lifestyle.
Hiyo ni njia mwafaka kuishi tena.
It is the kingdom lifestyle.
Hiyo ni njia ya ufalme.
The kingdom lifestyle
Hiyo maisha ya ufalme
demands that we love
inahitaji kupenda, kwa sababu Mungu ni upendo.
because God is love. Because love is of God.
Kwa sababu upendo ni wa Mungu.
Because whoever loves is of God.
Kwa sababu yule apendaye ni wa Mungu.
Because that is the greatest commandment.
Hiyo ndiyo torati kuu.
To love God and to love one another.
Tupende Mungu na tupendane.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
This is a kingdom principle
Hiyo ndiyo mwelekeo wa ufalme
that we now live by
ambayo tunaishi kwalo kama wana wa kiufalme.
as children of the kingdom. We don't walk in hate and bitterness.
Hatuendei katika ile chuki na machungu.
We don't walk in revenge.
Hatutembei katika kulipisha kisasi.
He did it to me, I'll do this to him.
Alifanya hivi pia mimi nitamfanyia.
No.
Hapana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
We bless those who curse us.
Tunabariki wale wanao tulaani.
We love our enemies.
Tunapenda maadui zetu.
We pray for those who persecute us and despitefully use us.
Tunaombea wale wenye wanatupitishia katika machungu, kwa sababu hao pia ni wana wa kiufalme.
Because we are children of the kingdom. We love one another.
Tunapendana,
We don't use one another.
hatutumii mmoja wetu.
We love one another
Tunapendana
as Christ has loved us.
kama vile Yesu Kristo alitupenda.
It's the kingdom culture.
Yeye, huo ndio utamaduni wa kiufalme.
The word of God becomes our constitution
Neno la Mungu inakuwa ni sheria yetu
for living in this present world.
ili tuishi katika dunia ya kisasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Jesus said in those days, if a Roman soldier met you
Yesu anasema katika zile nyakati, kama mwanajeshi wa Kiurumi atakupata
at Donholm
hapo Donholm
and you are coming to Taj Mall, and they'll give you their bag
na unakuja Taj Mall na wakupee baki yao
to carry back to town.
ubebe tena kurudi town.
Jesus said, if they force you to go one way back, 1 kilometer,
Yesu anasema kama watakulazimisha uende kilomita 1,
Jesus said, go two.
wewe enda 2.
My friend, the Jews could not do that.
Rafiki yangu, Myahudi hawezi fanya hivyo,
But the kingdom children could do that.
lakini wana wa kiufalme watafanya hivyo hapo, kwa sababu ufalme unahitaji hiyo.
Because that is kingdom lifestyle. He said, if somebody slaps you on the right cheek, turn him the left also.
Kama mtu atakupiga katika uso wa kulia, pia badilisha na wa kushoto.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
That is kingdom principle.
Hiyo ndiyo mwelekeo wa kiufalme.
That is why the Bible says, you are a chosen race.
Hapo ndipo Biblia inasema
You are a holy nation.
nyinyi ni taifa takatifu.
You are a peculiar people.
Nyinyi ni watu wa kipekee.
A chosen race, holy nation,
Taifa takatifu,
a peculiar people,
watu wa kipekee.
a royal priesthood. You live like that, you will make impact wherever you are.
Kama unaishi hivyo, utaleta kitu katika pale penye utakuwa.
Because you are different.
Kwa sababu wewe uko tofauti.
Because you are different.
Kwa sababu wewe uko tofauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu.
That Is the reality.
Hiyo ndio ukweli.
When we live by the kingdom principles
Kama unaishi na ile mwelekeo wa kiufalme katika hii dunia sasa,
in this present world, then we can turn the world upside down.
tunaweza badilisha hii dunia.
Praise the Lord. We can turn many from darkness to light
Bwana Yesu sana. Tunaweza badilisha watu kutoka giza hadi mwangaza,
and from the power of Satan to God
kutoka katika nguvu ya shetani kwa Mungu,
because of the principles of the kingdom.
kwa sababu ya maelekeo ya ile kiufalme.
So begin to look at your life
Anza tu kutazamia maisha yako
in the light of the word.
katika mwangaza wa neno lako.
Look at your life in the light of the word.
Wewe tazama tu maisha yako katika hiyo mtazamo wa Biblia, kwa sababu ufalme umekuja, ufalme wa Mungu.
Because the kingdom has come. The kingdom of God. Where God is the king.
Pahali penye Mungu ndiye mfalme.
And the children of the kingdom.
Sisi ni wana wa kiufalme.
We are the soldiers in the kingdom.
Sisi ndio wanajeshi katika hiyo ufalme.
We are the family of God.
Sisi ndio jamii ya Mungu.
We are the body of Christ.
Sisi ni mwili wa Yesu Kristo.
That is who we are in this kingdom.
Sisi ndio hao katika huu ufalme.
Praise the Lord. So the Bible teaches us, prepare the way of the Lord.
Bwana Yesu. Biblia inatufunza kuwa wewe andaa njia ya Mungu.
And after you do that, the Bible says, all flesh will see the glory of God.
Baada ya kufanya hivyo, Biblia inasema kila mwili itaona utukufu wa Mungu.
All flesh.
Kila mwili.
All flesh.
Kila mwili.
Anywhere you go,
Kila pahali utakapoenda, kila wakati utukufu wa Mungu utaonekana,
anytime, the glory of God will be seen because of the lifestyle.
kwa sababu ile tu kuishi kwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
The way you live your life
Vile unavyoishi itakuwa ni ushuhuda, itakuwa ni thibitisho wewe ni mtu wa tofauti.
will be a testimony, will be evident that you're different. Believers in the book of Acts
Waumini katika Matendo ya Mitume
were called Christians.
waliitwa Wakristo.
They did call themselves Christians.
Hawakujiita Wakristo,
But those who saw them called them Christians,
lakini waliowaona waliwaita Wakristo,
which means Christ-like.
kwa sababu inamaanisha ni wanafanana na Yesu Kristo.
Their lifestyle, they were Christ-like.
Katika maisha yao walikuwa wanafanana na Yesu.
It is their life that gave them that name.
Maisha yao ndiyo iliwapea hiyo jina.
People who saw them
Watu waliowaona
identified them with Christ.
waliwatambua na Yesu Kristo.
The one who lived like this.
Wale wenye waliishi hivi,
The one who loved like this.
mwenye alipenda hivi,
The one who taught like this.
mwenye alifunza hivi, mwenye alihubiri hivi, mwenye aliponya wagonjwa namna hii,
The one who preached like this. The one who healed the sick like this. The one who cast demons like this
mwenye alitoa mapepo namna hii ni Yesu Kristo.
is Christ. Therefore, these ones are Christ-like.
Sasa hawa ni wanafanana na Kristo.
That's where that name came from.
Hapo ndipo hiyo jina ilikuja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
People saw and glorified God.
Watu waliona na wakamtukuza Mungu.
They saw Christ in them.
Waliona Yesu ndani yao, wakaona Kristo ndani yao, wakaona Kristo ndani yao.
They saw Christ in them. They saw Christ in them. It is my prayer today that in 2025, people will see Christ in you.
Ni ombi langu leo katika huu mwaka, wacha watu waone Kristo ndani yako, katika pahali pa kufanya kazi, katika hiyo jiji yako, katika pahali unapoishi, pahali penye uko, wacha watu waone Kristo ndani yako na watukuze Mungu.
In your place of work, in your village, in your residence, wherever you are, people will see Christ in you and glorify your heavenly Father. When they see Christ in you, His nature in you, His character in you, His love in you, His mercies in you, His grace in you,
Wanapoona Kristo ndani yako, hiyo hali yake ndani yako, tabia yake ndani yako, upendo wake ndani yako, ile rehema yake ndani yako, hiyo kila kitu ndani yako, watamtukuza Mungu.
they'll glorify your heavenly Father when Christ is revealed in you.
Wacha wakati Yesu atajifunua ndani yako kama mwana wa kifalme,
So as a child of the kingdom, look at your life
tazamia neno lako katika ile mwangaza wa neno,
in the light of the word and align your life with the word of God.
na we mwenyewe upate kuingiana na hiyo njia ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Every hill must be brought down.
Kila mlima lazima iangushwe chini na kila bonde lazima lijazwe.
Every valley must be filled up. Every crooked place must be made smooth.
Pahali penye pako na shida lazima palainishwe.
Every winding road must be made straight.
Kila barabara ya kona kona lazima ilainishwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And all flesh will see the kingdom of God
Kila mwili itaona utukufu wa Mungu na itukuze Mungu Baba yako.
and glorify your heavenly Father. Understand?